Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, napenda nikupe tunu fupi tu leo. Anasema shekhe, idha almar'u lam yalbathu thiyaban min attuqa takallaba uryanan wa in kana kafiya wa khairu khisali almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Anasema shekhe, idha almar'u lam yalbathu thiyaban min attuqa, atakapokuwa mtu hakuvaana na nguo za uchaji Mungu, takallaba uryanan wa in kana kathia, atageuka geuka mtu hali ya kuwa yupo huchi japokuwa amevaa nguo. Takallaba uryanan wa in kana kasia, atageuka geuka mtu yupo huchi japokuwa kavaa nguo. Yaani mtu muda ambao kwamba wewe haukuvaana na nguo ya uchaji Mungu, utageuka geuka upo huchi japokuwa umevaa nguo. Muda ambao kwamba haukuvaana na uchaji Mungu, wewe umevaa nguo lakini hukuvaana na uchaji Mungu, utageuka geuka hali ya kuwa upo uchi wewe japokuwa umevaa nguo. Sheikh anaendelea kusema wa khairu khiswali lmar'i, na bora katika mambo ya mtu taatu rabbihi, ni kumcha Mungu wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala pana kheri yoyote kwa mtu ambaye ao yeye kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanya maswia. Mtu muda ambao kwamba kwa Mungu wake anatenda maswia, amna kheri yoyote ndugu yangu. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala pana kheri yoyote kwa yule mtu ambaye kwa Mwenyezi Mungu ana mambo ya maswia, hamna kheri yoyote. Sasa ndugu yangu, nilipenda nikupe tunu fupi tu hiyo katika kuzidisha uchaji Mungu. Huyu shekhe ametuambia kwamba inatakiwa kwa mtu azidishe uchaji Mungu katika kumcha Mungu, wala katika mambo bora ya mtu hamna jambo bora katika kumwasi Mungu. Wala khaira fi man kana lillahi asya, wala pana kheri yoyote kwa yule ambaye yeye kwa Mwenyezi Mungu anatenda maasi, hamna kheri yoyote maskini ya Mungu. Bora katika mambo ya mtu ni kumcha Mwenyezi Mungu, wala pana kheri yoyote kwa yule ambaye kwa Mwenyezi Mungu ana mambo ya maasi. Kwa ndugu yangu, nilipenda nikupe tunu fupi tu hiyo inayotoka kwa shekhe huyu, anatufundisha tumche Mungu. Basi napenda ndugu yangu mtazamaji, wewe nikupe tunu hiyo fupi katika uchaji Mungu. Walhamdulillahi rabbil alamin.